Wapenzi wa Bongo Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sebra. Jamani, nimewamisi, nimewamisi, nimewamisi hatari sana, lakini ndo hivyo tena, nina mtoto mdogo. Kwa maana hiyo basi tunaweza kuwatengenezea story pale tu mtoto anapokuwa amepata usingizi ama niko nimepata break na kuna mtu wa kunisaidia, lakini otherwise nina misi umbea sana, ninaufuatilia kwa karibu sana. Kipenzi chetu, ripota wetu mpya dada DD anafanya vizuri sana. Kwa hiyo na mimi niko hapa kuwaletea habari kama zote. Habari ya leo bwana inamuhusu bibie mwanadada Jokate Mwegelo, na of course Original East Media kupitia peji yake amesha posti kwamba mwanadada Jokate ni mjamzito na Fred Vunjabei ameshaenda kutoa posa na vikao vya harusi vilikuwa vimekwisha anza, lakini nadhani Jokate ameomba harusi isogezwe kidogo kwa sababu hakutaka apate, yani avae gauni la harusi akiwa na tumbo lake. Lakini bado familia yake imeweza kusema kwamba anaweza akaficha tumbo na bado akavaa gauni akapendeza. Lakini pia Jokate amekuwa na morning sickness zile mbaya sana, kwa hiyo anasema hataki kutapika wakati wa harusi yake. Kwa maana hiyo harusi kuna uwezekano wa kusogezwa mbele, na kwa sisi tunaomjua Fred Vunjabei, ukisogeza harusi mbele basi hiyo ni potelea pote. Ikumbuke kwamba Fred Vunjabei tayari ana mwanamke ambaye anaenda kwa jina la Happy waliotoka naye huko kwao, na tunajua kabisa kwamba Fred Vunjabei na huyo Happy wana watoto wawili, lakini kipindi Fred ameanza kiki na Hamisa Mobetto, aliamua kumhamisha Happy South Africa na akawa anaishi huko kwenye nyumba ya Fred, na huyo Happy ako na watoto wawili wa Fred Vunjabei. Kwa hiyo Happy aliambiwa kwa Hamisa, ninafanya kiki tu lakini ni business partner na tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo bibi harusi, kwa sababu yeye ni mlokole, ama I mean mke wa Fred, kwa sababu yeye ni mlokole, aliweza kuamini hayo maneno na akawa anamwamini mume wake kuliko wambea, kwa sababu yeye sio mtu wa mtandaoni. Kwa hiyo alikuwa hafuatilii wala kujua ni nini kinaendelea mtandaoni. Lakini kwa upande mwingine tena, sasa hivi Fred amekuja na hili jipya la mwanadada DC Jokate na ameweza kumpa ujauzito. Kwa hiyo tunajiuliza kwamba huyo Happy ama Happy ataendeleaje huko South Africa na hao watoto, na itakuwaje ama anakubali kwamba mumewe hawe na mwanamke mwingine huku na yeye yuko South Africa. Kitu kingine kikubwa kuliko yote ambao kimefanya leo kisauti wenu ambaye napenda umbea, kwanza chukueni popcorn, mkae mrelax, tuongelee hili swala zima linaloendelea kwa kaka Fred Vunjabei. Siku ya harusi ya Aristote, wa TMM ambao ni Too Much Money walikuwa wamekaa kwenye meza moja, lakini nyuma yao kwa kuna mdada mmoja mrembo sana, shape mashallah, ni mzuri tu, alikuwa amekaa nyuma yao pale. Lakini tuliona kwamba Jokate aliboeka na harusi ilivyokuwa na maneno maneno, na mwanadada Jokate aliweza kuondoka kabla shughuli haijaisha. Kwa pale Jokate alipoondoka, sisi macho yetu wa Mbeya tulikuwa tuna focus kwamba Fred Vunjabei ataondoka na nani. Kwa hiyo wabunge wa Original East Media waliokuwa pale kwenye harusi wakawa wanaangalia kwa ukaribu kuona kwamba Fred Vunjabei atatoka na nani kwenye hiyo harusi. Na of course Fred Vunjabei aliweza kutoka na hicho kibinti kimwanadada ambaye bado jina hatujakipata, lakini kupitia kwa video tunaowapostia leo mtaweza wabunge wetu kutuambia huyu mwanadada ni nani na jina lake. Please tuma message Telegram kwa Original East -CEO, ama tuma message Politics Tanzania Instagram, ama tuma message kwa Aya Mkawi utuambie kwamba huyu mwanadada kwa jina ni nani na ana issue gani mjini. Kwa maana basi huyu mwanadada pamoja na kwamba alitoka na Fred hiyo siku ya harusi, basi wabunge walijua kwamba imeishia hapo tu, kapigwa kimoja imeisha. Lakini bwana, siku ya jana pia Fred ameweza kuonekana maeneo ya Breakpoint akila lunch na mwanadada huyo huyo. Kumbuka kwamba Jokate ama DC mheshimiwa yuko analea kitumbo chake ndii kwa mume wake mtarajiwa, lakini mume huku nje yuko bize na vitoto vya mjini, na mpaka ameweza kuonekana Breaking Point, kwa maana kwamba walivyotoka huko kwenye hiyo shughuli ya harusi, penzi alikuishia hapo, wameanza kupelekana lunch na Madina. Kwa maana hiyo ni penzi serious. Kwa maana je, huyu mwanadada mpya ndiye anayekuwa kipozeo cha Cha Fredi, huku Fredi akimwoa JOKATE, ama penzi itaishia juujuu kama lilivyoishia la mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini ni swali watu wengi sana wamekuja DM wanasema, jamani, JOKATE ameshapewa profile kubwa na Rais Magufuli, ameshindwa kupata tawaziri, ameshindwa kupata mtu fulani ambaye ana title, kwa nini arudi kwa mkaka wa mjini kabisa ambaye ni Freddy Vunjabei? Watu wengi wameongea vitu vingi pale kwenye comments, na kuna wengine wameweza kusema kwamba inawezekana tu ni mwanadada asiyekuwa na bahati katika mapenzi, lakini sisi kama Original East Media tunaweza tukawaambia kwamba JOKATE sio kwamba hana bahati katika mapenzi, bali ni mapepe kupita kiasi. Yaani huyu mkuu wa wilaya ni mkuu wa wilaya fulani mwenye mapepe sana. Tukumbuke kwamba kipindi anatoka na Hashim Thabit, mama wa Hashim Thabit alikuwa anampenda sana JOKATE, lakini JOKATE aliweza kumwacha Hashim Thabit kisa Diamond Platnumz, na penzi lenyewe halikuweza kudumu hata mwezi mmoja. Haikupita hapo, JOKATE bado alitaka kujiendelea kujionyesha kwamba yuko juu kwenye mambo ya mastaa. Tulimwona kwamba alitoka kwa Diamond Platnumz, alienda kwa Alikiba, napo alikuwa yuko juu juu sana, akitaka aendelee kuwa top top top. Yaani sijui kwamba thirst yake, kiu yake kubwa huwa ni nini, lakini akumbuke kwamba tangu JOKATE ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, heshima ilipanda sana. Kwa hiyo hawa watu wadogo wadogo kama kina Diamond, kina Alikiba ni watu wadogo sana. Kwa hiyo kiasi fulani alikuwa bado hahitaji kuwa na hiyo thirst, hiyo mapepe wa kwamba aongelewe kila siku. Lakini tunaona ni kwamba hajaridhika bado, amerudi kwa kaka wa mjini akina Freddy Vunjabei ambao ni watu wa party, watu wa mahenesi, na tuliona kwamba Freddy alikuwa ameanza kujibrand kidogo. Siku hizi posti zake sio za mapati zaidi, alikuwa ameanza kujibrand kwa mambo ya kwenye mambo ya jamii, activities za jamii, na tukasema kwamba huyu ana plani za kugombea jimbo, lakini inaonekana hata Freddy mwenyewe ni mshamba wa fame, anatamani sana kutrend masaa yote, na ndiyo maana tunaona kwamba na yeye hata kama ako na JOKATE bado anaendelea na vitoto vidogo vidogo, kwa sababu hajaridhika, ana misi fame, ana misi drama alizokuwa anapata kwa timu Hamisa, ni ana misi kiki kama zote. Na nadhani pia timu ya Hamisa imeamua kumpotezea kabisa na haitaki kumpa kiki tena. Kwa maana hiyo Freddy ana misi sana kuongelewa. Probably ndio sababu kubwa ya kuweza kujiachia mchana kweupe na vitoto vidogo ndani ya jiji la Dar es Salaam, huku akijua kwamba ameshamvalisha pete na kutoa posa kwa mchumba wake ambaye ni mkuu wa wilaya. What do you think guys? JOKATE kaingia chuo cha kike ama cha kiume? Na what do you think kuhusu ujauzito? Sisi tunampa all the best, tunampa pongezi kwa sababu tayari ana miaka 34, kupata mtoto ni kitu kizuri. Tunamuombea aendelee kupata mtoto mwenye baraka, aishi salama. Lakini kama Original East Media na kama CEO wetu alivyoandika kule Instagram kwamba amwangalie Freddy kwa jicho la tatu, yani amwangalie Freddy mara mbili mbili na asiwe akajipweteka akasema kwamba huyu ndio mpenzi. Cha muhimu ni amepata mtoto, basi mambo mengine yataendelea. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media na mimi ni Kisauti wenu Sera. Tunaomba usisahau kusupport channel yetu kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki.